Ishu ni kwamba watumishi wa kituo cha afya Kasekese ni majengo. Tarehe 4 mwezi wa 3 mimi nilipeleka mtoto wangu, watoto wangu wawili, mmoja wa miaka 2, mmoja wa miaka 5. Nikalipia kila kitu ambacho kinatakiwa malipo ya afya. Lakini kitu ambacho nilikutana nacho nikaambiwa kwamba umelipia sawa, lakini daktari wa maabara ameenda kula, atakuja asubiri baadaye. Na mimi kusubiri baadaye nilisubiri masaa mawili karibia na nusu, nikampigia dokta mkuu wa kituo cha afya Kasekese, akaniambia ngoja niwapigie simu. Nikarudi tena mapokezi nikamuuliza, huyu alienda kula kuja kupima watoto wangu umeshampigia simu? Akasema kwamba nitaongea naye usinipange. Kwa majina naitwa Mwandu Ngasandabuli Maige, mkazi wa kata Kasekese, wilaya Tanganyika, lakini nakaa kijiji cha Kasekanyama. Ishu ni kwamba umeme ni kama njia ya kupitia, kwa sababu niliona kwamba nikisema kero yangu ambayo inanisumbua katika kata yangu ya Kasekese watanizuia kuja hapa mbele yako. Ishu ni kwamba watumishi wa kituo cha afya Kasekese ni majengo. Tarehe 4 mwezi wa 3 mimi nilipeleka mtoto wangu, watoto wangu wawili, mmoja wa miaka 2, mmoja wa miaka 5. Nikalipia kila kitu ambacho kinatakiwa malipo ya afya. Lakini kitu ambacho nilikutana nacho nikaambiwa kwamba umelipia sawa, lakini daktari wa maabara ameenda kula, atakuja asubiri baadaye. Na mimi kusubiri baadaye nilisubiri masaa mawili karibia na nusu, nikampigia dokta mkuu wa kituo cha afya Kasekese, akaniambia ngoja niwapigie simu. Nikarudi tena mapokezi nikamuuliza, huyu alienda kula kuja kupima watoto wangu umeshampigia simu? Akasema kwamba nitaongea naye usinipange. Kituo cha afya Kasekese nimekijenga mimi na ninatoa kodi mimi. Nikamwambia wewe ni mfanyakazi, na kufanya kazi hapa bila mimi kuja, mimi mteja wako huwezi kulipa hela ya serikali. Lakini kwamba nikaambiwa hivi, wewe ni mjibishi na unatupanga. Hapo hapo nina miaka 3, lakini nazungushana nabo. Nilipeleka mke wangu tena mwaka jana kwenda kufungua kadi ya kliniki, nikaambiwa shilingi kufungua kadi ya kliniki shilingi 10,000. Nikapeleka mtoto wangu ambaye ni mtoto mdogo ambaye miaka 2, nikaambiwa cheti cha kliniki ni shilingi 3,000, na baada ya siku 7 huyu unalipa, mke wako analipa shilingi 3,000. Lakini akaangalia kadi ya kliniki imeandikwa hainunuliwi na haina malipo.
Haya, mganga mkuu wa mkoa tuambie hili yuko wapi? Mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa wilaya, hebu tuambie hili. Sogea kwenye maiki.
Huyu wa wilaya mheshimiwa.
Wa wilaya, hebu tuambie hilo jambo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema mwananchi, kadi ya kliniki hailipiwi.
Kwa nini nyewe mnauza?
Haitakiwi kuuzwa. Sisi tunachokifanya ni kuwaelimisha wananchi kuhusu haki zao, lakini pia tunaweka namba zetu kwenye vituo vya huduma ili waweze kutupatia kwa wakati changamoto hizi zinazowapata tuweze kushughulikia.
Hebu mtafuteni huyo aliyeuza, anachafua jina la serikali. Hebu kaa naye, pata taarifa hiyo. Wakati wa majumuisho nataka nimjue mtumishi anayeuza hivyo vitu ambavyo haviruhusiwi kuuzwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mpe taarifa za ndani.